Timbalelo. Mnafanya nini hapo? Nauza mnafanya nini? Naomba kila mmoja aende kwenye himaya yake.
Kuvisalanga.
Timbalelo. Mke wangu Zinduna.
Be mume wangu Ndelema.
Mbona huko sawa leo? Tatizo nini?
Mume wangu Ndelema.
Ndiyo mke wangu Zinduna.
Hivyo unaweza kuniacha nikaolewa na mwanaume mwingine?
Kukuacha?
Ndiyo, kuniacha.
Kwa nini kukuacha?
Mume wangu Ndelema, tuna miaka 3 sasa kwenye ndoa yetu. Sijabahatika kupata mtoto tumboni mwangu. Nahitaji kuitwa mama mimi pia. Nahitaji kumshika mtoto katika mikono yangu.
Oh, Zinduna mke wangu. Nimefundishwa kuoa, sio kuacha. Hivyo basi, acha niendelee na shughuli zangu kwenye himaya hii ya maji moto.
Kwa nini mimi? Kwa nini?
Kuvisalanga.
Timbalelo. Sana taratibu mke wangu. Najua umeacha shughuli zako nyingi sana, umekuja kunisikiliza, ila nakuomba uendelee kunisikiliza, na kama nitakuwa nimekukwaza sehemu, naomba tusameheane. Kiukweli wewe ni msichana mzuri sana katika kijiji hiki na una tabia nzuri sana. Kimbwende, kwa kusema ukweli, mimi nakupenda sana, nahitaji uwe mtu wangu.
Hivi Mbogile, hicho unachokiongea umekifikiria kweli? Hebu jiangalie, unaendana na mimi? Unaendana na mimi? Usichokijua basi, usimalize nguvu yako ya kuongea, sawa? Sijawahi kukufikiria Mbogile, namaanisha sikupendi na sikuhitaji. Umenielewa Mbogile? Naomba uniheshimu, tunza heshima yako kwangu.
Kimbwende, labda nikutoe wasiwasi, labda unanikataa kutokana na umri ambao uko nao wewe hapo na umri ambao niko nao mimi hapa. Kiukweli wewe umenizidi umri, ila naomba unikubalie tu, maana mapenzi hayachagui.
Tena nisikilize kwa makini Mbogile, haya ninayoongea yanatoka ndani ya moyo wangu na si vinginevyo, sawa? Ningejua kama unachonitia hapa ni kunipotezea muda, nisingeacha kazi zangu kuja kukusikiliza. Hivyo basi sitaki kuyasikia maneno yako tena kwenye masikio yangu.
Jamani, yaani nishachoka hapa tayari. Nani nasikia njaa hadi basi. Hem, tuondokeni.
Mwenzangu, hata mbuzi wangu hawajakula sana. Kisa ng'ombe wenu wamekula sana.
Wewe naye wewe.
Hem, tuendelee kuchunga ng'ombe nda mbali. Mbuzi wangu wapo pale tu karibu. Maji ng'ombe ndio imeenda huko, ifateni tu.
Ng'ombe mwenyewe yule mdogo mdogo yule mweusi ana tabu.
Alafu yule kanenepa. Tabu yake nini? Na wewe kanenepa nini? Ah, kijichembamba kile, nataka tuseme tu kimenenepa imagine tu uwapite mbuzi wangu.
Amenenepa mbuzi wa ng'ombe wangu.
Alafu sasa mwenzenu babangu ameniambia hivi, Yule ng'ombe yule mwenye mtoto. Yaani akikua tu anakuwa kwangu.
Una raha mwaya. Ila mimi mwenyewe pia, kwa sababu mbuzi wangu hapo 10, nikiwauza nitapata ng'ombe yao wawili.
Una hela sasa.
Ndio utauza.
Baba kanichagulia ng'ombe hawa wawili. Yaani nataka niwatunze vizuri. Yaani nataka wakue, wazidi kukua, wanenepe niwalishe.
Sawa. Jamani. Mimi kuna jambo nataka niwaambie.
Gani tena? Maana wewe mbea wewe.
Huyu naye anapenda kusema. Hivi mnadhani alichofanya Msekwa kina usahihi kweli?
Ngoja kwanza. Amefanya nini tena jamani?
Kumbe huyu hajui. Msekwa amepata bahati, tena bahati kubwa ambayo hata mimi ningeipata wala nisingeichezea. Amefuatwa na mama yake mdogo Mbogile kwao, kamfuata. Kapita wasichana wote hapa kijijini, kamfuata yeye. Kaenda kumwambia kuwa anataka aolewe na mwanae Mbogile, lakini Msekwa amekataa kuolewa naye.
Kwa nyie marafiki zangu, yaani hilo jambo yani ndio linazungusha sana nyie, si ndio?
Unaye hayupo.
Sikizeni niwaambie, mapenzi hayalazimishwi hata siku hiyo moja. Sawa eh? Itakuwa mwenyewe ana mtu wake mwenyewe ambaye anampenda. Kwa hiyo msimlazimishe sana, mwacheni.
Makubwa.
Yaani bahati ningeipata mimi wala nisingeachia. Maana wasichana hapo kijijini wa maji moto wanalilia sana hii bahati lakini hawaipati. Lakini yeye sijui akosa nini.
Hapo hapo rafiki yangu, ndio maana nakupendea hivyo hivyo. Umesikia?
Changanya.
Yaani mdogo wangu, siku ya leo sina raha kabisa, yaani sina amani kabisa kwenye moyo wangu.
Kwa nini dada yangu?
Yaani usiku wa leo nimeota ndoto mbaya sana, yaani ndoto ya kutisha sana, na ndoto hizi leo ni mara ya pili. Yaani nashindwa hata kuelewa ndoto hizi zinamaanisha nini, nakosa hata amani.
Cha kukushauri dada, uende kwa mtabiri Nderemo, unaweza kupata majibu ya ndoto yako.
Kweli eh?
Kweli dada.
Alafu ujue umeniambia kitu ambacho wala sikukiwaza kwa kweli. Nashukuru kwa ushauri wako, maana wazo hilo nilikuwa sina kabisa. Ile itanibidi kesho mapema sana niwahi kwa mtabiri Nderemo nikajue majibu ya hizi ndoto, maana sina raha. Yaani huwezi amini mdogo wangu, jua likizama tu, yaani nauhofia huo usiku, nawaza sijui usiku wa leo nitakutana na kituko gani, yaani sielewi kabisa. Ila nashukuru kwa hilo ndugu yangu, maana da nilikuwa nimechanganyikiwa.
Nenda dada yangu.
Hebu angalia hiyo miogo kwanza hapo isije kaungua. Vipi, haijaungua? Haya, fanya haraka basi tuje kula. Mtabiri Nderemo, Mtabiri Nderemo.
Naam Mwanyemo.
Kuvisa langa
Timbalelo.
Hewe mtabiri wa himaya hii ya maji moto, nimekuja nina shida. Shida yangu nina ndoto zinanisumbua sana, na hii leo ni siku ya pili. Naomba msaada wako.
Hizo ndoto zimekujia nyakati gani?
Ndoto hizo huwa naota wakati wa usiku mwingi sana, ila ni usiku unaopishana pishana.
Sawa, naweza kusaidia, ila nataka kujua tu ndoto hizo zina maana gani.
Ndoto hizo
Mwanyemo, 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 Mwanyemo.
Naweza kukusaidia, ila tukutane kwenye baraza la wazee kesho nyakati za machweo.
Nashukuru.